TCRA ilipitia masharti ya usajili laini za simu na kwa mujibu wa kanuni ya 4 pamoja na jedwali la kanuni za usajili la laini za simu za mwaka 2018 umewekwa utaratibu wa kusajili laini za simu kibayometriki, kwa lugha ya kigeni inaitwa fingerprint biometric verification. Utaratibu huu utawezesha usajili wa laini za simu kuwa wa uhakika zaidi. Katika utaratibu huu, kitambulisho kitakachoruhusiwa kutumika katika usajili wa laini za simu ni kitambulisho cha taifa pamoja na hati ya kusafiria pasipoti kwa wageni wanaoingia nchini na kukaa kwa muda usiozidi miezi 6. Kifungu cha 10 kwenye mabano 3 cha kanuni za kulinda watumiaji za mwaka 2018 kinamtaka mtu yeyote atakayeuza au anayetoa laini za simu kwa namna yoyote ile aisajili kwanza kabla haijatumika. Zoezi la usajili kwa njia ya kibayometria linafanyika kwa kutumia vifaa vya kielektroniki, wengine mmezoea kutumia neno la kidijitali, ambavyo vimeunganishwa kwenye mfumo wa vitambulisho vya taifa unaoratibiwa na Mamlaka ya Vitambulisho ya Taifa NIDA. Usajili wa majaribio ulizinduliwa rasmi mwezi Machi 2018 kwenye maeneo 6 ikiwemo Zanzibar, Dar es Salaam, Iringa, Singida, Pwani na Tanga, ambao ulionyesha mafanikio makubwa. Tarehe 1 Mei 2019, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kushirikiana na wadau kupitia kamati zilizoundwa ilizindua rasmi zoezi la kusajili upya laini za simu kwa alama za vidole nchi nzima. Kwa sasa usajili huu unaendelea katika maduka yote ya watoa huduma za mawasiliano na mawakala wenye vitambulisho maalumu na unatarajia kukamilika ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Hadi mwisho wa mwezi Agosti 2019, jumla ya idadi ya laini zote za simu zilizosajiliwa kwa alama za vidole ilifikia 5,222,721, ambayo ni sawa na asilimia 12 ya laini zote za simu zinazotumika. Hizi takwimu zilitoka kwa hao wadau wetu. Sasa kwenye mabano hapa, hizi zote simu zote zilizotumika ni 44,200 258,637. Labda nirudie hapo, 44,258,637. Ndugu waandishi wa habari, nadhani nataka kuconclude sasa, kuhitimisha. TCRA inaendelea kutoa elimu kwa umma juu ya usajili wa laini za simu kwa alama za vidole kwa kuwahimiza watumiaji wote wa huduma za mawasiliano hapa Tanzania kuhakikisha wanasajili upya laini zao za simu kabla ya tarehe 31 Disemba 2019. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Inapenda kuutaarifu umma kuhakikisha kuwa watumiaji wote wa mawasiliano wanasajili upya laini za simu kwa mujibu wa sheria. Baada ya tarehe 31 Disemba 2019, laini zote ambazo zitakuwa hazijasajiliwa upya kwa alama za vidole hazitaruhusiwa kutumika kwenye mitandao ya simu.
Habari za asubuhi. Jina langu ni Woinde Shisaeli, ni meneja wa mawasiliano wa kampuni ya mawasiliano ya Tigo. Kama wenzangu walivyokwisha tangulia kusema, nafikiri hili ni tukio la kihistoria ambapo sote tumeungana kwa pamoja tukiwa tunataka kusogeza hii ajenda ya kusajili laini zetu za simu kwa alama za vidole. Kwa hiyo Rukia amekwisha kusema ni jinsi gani ya kupata namba yako amekwisha kusema ni jinsi gani ya kujisajili. Naomba nikumbushe wateja wetu, kutegemeana na mtandao unaotumia, kitu ambacho unatakiwa kufanya, jinsi ya kupata namba yako ya kitambulisho, kwa sababu kuna watu wameshajisajili kupata vitambulisho vya NIDA lakini hawajui ni jinsi gani ya kupata hizo namba zao. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye simu yako, bonyeza *152*00#, nenda namba 3, alafu nenda namba 2 na utakuwa umepata namba yako ya kitambulisho. Narudia tena, jinsi ya kupata namba yako ya NIDA, bonyeza *152*00#, nenda namba 3 alafu nenda namba 2, fuata maelekezo na weka takwimu taarifa inayotakiwa na utaweza kupata namba yako ya NIDA ambayo sasa ndio itakao kusaidia kufanya usajili.
Wenzangu, mimi naomba kufanya hitimisho. Naitwa Nicodemus Thomas Mushi, meneja ya uhusiano wa TTCL Tanzania, rudi nyumbani kumenoga. Zoezi hili ni zoezi jema ambalo lina nia njema na sote tunatambua kwamba likitumika vizuri, licha ya kutekeleza maelekezo ya wasimamizi wetu wa TCRA, lakini pia litakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi. Zoezi hili linaweza likatumika vibaya na watu wasio na nia njema na likaleta madhara makubwa, hasa kwa wale ambao wana akaunti za fedha kwa njia ya mtandao, watu wanaotunza fedha zao kupitia laini za simu. Naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania wawe makini sana. Wakati wa zoezi hili, watu wenye nia mbaya wanaweza wakatumia taratibu za usajili kutaka kupata taarifa za fedha katika akaunti za watu na kutumia mwanya huo basi kuwaibia Watanzania. Niwaambie Watanzania wote kwamba namba ya siri inayokuwezesha kufika katika akaunti yako ya fedha ni siri yako. Hautakiwi kuitoa kwa mtu yoyote anayekufanyia usajili ama anayehusika kwa vyovyote na zoezi hili. Ile ni siri yako, itunze. Zoezi hili halina uhusiano wowote na masuala ya utumaji ama upokeaji wa fedha kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ni wasihi sana wawe makini, wasirubuniwe, wasikubali kutapeliwa kupitia zoezi hili. Nawakumbusha kwamba kinachohitajika katika zoezi hili ni namba ya kitambulisho cha taifa pamoja na namba ya simu na si namba ya siri inayowafikisha katika huduma za fedha mtandao. Asante.
Naitwa Alex Bitekeye, ni meneja uhusiano wa kampuni ya Vodacom Tanzania. Sisi kama watoa huduma, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wateja wetu wote wanapata huduma bila kikwazo wala usumbufu wowote. Na kwa sababu tumeona deadline inakaribia, lakini watu wanakuja kidogo kwa kusuasua, tukaona tuje pamoja kwa kushirikiana na baba yetu TCRA ili tuwaeleze watu kwa pamoja, na nyinyi mkiwa kama wasemaji wetu huko barabarani na mitaani, tuasisitizie watu kwamba itakapofika tarehe 31 mwezi wa 12 watu hawatoweza kutumia laini yako kama hujaisajili kwa alama za vidole. Kwa hiyo tukaona sasa sisi watu wa huduma tuje pamoja ili kufanikisha hili. Na ili kufanikisha hili maanake lazima tuje na kampeni ya pamoja ya sisi watu wa huduma, kwamba kila mmoja asikie na aelewe kwamba anatakiwa asajili kwa wakati.
Tusisubiri tarehe za mwisho, kwa sababu Watanzania tumekuwa na tabia moja, tunasubiri mwishoni ndio tunaanza kukimbizana wote tukitegemea labda muda utaongezwa. Sasa muda usipoongezwa, manake wateja wetu sisi wataingia matatizoni, kwa sababu wengi laini zao hawatoweza kuzitumia. Nashukuru sana.